Mbele yangu hapa ni mmoja kati ya wale waliotoa mada ambayo binafsi imeweza kunibadilisha. Nikitoka tu hapa nitakwenda kupitia ukurasa wangu wa Facebook, wa Instagram na kufuta vitu ambavyo naona tayari siku zijazo vitaniletea matatizo. Nimeona ile posta ikieleza kwamba atakuwepo Innocent Mungy, nikasema Mungy tena anakuja kwenye Kitchen Party Gala, kuna nini? Lakini nilipokusikiliza nikayapata kwa undani. Naomba kwa ufupi sana yule ambaye atatazama aweze kupata kile ambacho umekizungumza.
Ndio, katika swala zima la kukua kwa teknolojia ya habari na mawasiliano na kuongezeka kwa teknolojia, na sasa hivi tunao mwingiliano wa teknolojia, wanawake wameathirika sana na matumizi ya mitandao ya kijamii. Tumeona kina mama, wasichana, watoto wa kike wakiathirika sana, picha zao za utupu zikitupwa kwenye mitandao, wakina mama wakilaghaiwa na kutuma picha zao za faragha, alafu baadaye zinaenda kwenye public, unasikia habari za connection na kadhalika. Sasa mimi ninawapenda wanawake, mama yangu alikuwa mwanamke. Kwa hiyo nikaona wakati Dina anasema kuna haja ya kuzungumza na wanawake kuhusu mitandao ya kijamii, nikamwambia mimi nitakuja kufanya kazi hiyo ili tuwaokoe hasa watoto wetu wanaokuja, maana kizazi hiki tumeshaharibikiwa kidogo. Nimeona watu wengi hapa, wengine walikuwa wanalia, wengine wanafuta picha, na mimi ndio lilikuwa kusudi langu kwamba watu waanze kuangalia mitandao yao ya kijamii, waangalie, je, zile picha watapenda kuziona baada ya miaka 100?
Sasa unaufikisha ujumbe gani kwa wazazi ambao wako majumbani kuhakikisha na wao wanaibeba hii kama ajenda ya kuzungumza na watoto wao?
Ni kweli siku zote kwenye familia mwalimu mkuu ni mama. Pamoja na kina baba tunalipa ada, tunafanya nini, lakini mwalimu ni mama. Na watoto hasa wa kike huwa wanamwangalia mama kila anachofanya. Mama akiingia kwenye connection, mtoto anaona ni jambo la kawaida. Kwa hiyo ujumbe wangu kwa kina mama, kama sisi hapa tumeshaharibikiwa, hebu tujitahidi tuokoe watoto wetu wa kike ambao tayari wamezaliwa, wengine wako vioni na wale ambao hawajazaliwa. Tuanze sisi kuishi maisha mazuri ya kutambua kwamba ukivaa bikini ukaposti kwenye Facebook hauna tofauti na mtu amevaa bikini akakaa pale Nyerere Square barabarani kabisa amevaa bikini. Ni hivyo hivyo ukiwa kwenye mtandao wa kijamii, ukipiga picha ya uchi ukamtumia mtu kwenye mtandao, haina tofauti na wewe ukasimama pale sokoni Sabasaba ukawa uko uchi. Kwamba usione tu kwa vile ile simu nyuma ina cover, lakini kiuhalisia tayari uko utupu dunia nzima. Kwa hiyo ningeomba kina mama tujitahidi tuangalie hizi picha sasa hivi tuzitoe, ingawa hazitokagi kabisa, lakini tuzitoe ili watoto wetu waweze kujifunza kwamba kuna haja ya kulinda staha. Mwanamke, nimesema hapo, Mungu aliumba watu wawili tu kwa mikono yake, Adam na Hawa. Baada ya hapo Mungu hajaumba tena kwa kutumia mikono yake, ameumba kupitia matumbo ya kina mama. Kwa hiyo kuna siri kubwa kati ya mwanamke na Mungu. Mwili wa mwanamke unatakiwa uhifadhiwe, uheshimiwe, kwa sababu ndo Mungu anakofanya muujiza wa kuumba wanadamu.
Nakushukuru sana Mr. Mungy, kila laheri. Karibu sana EFM.
Nashukuru sana, asante sana.
Haya.